Madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam wamepinga zoezi la kuondoa wafanyabiashara ndogo ndogo machinga katika maeneo ya Kariakoo na viunga vyake kwa madai kuwa hawakushirikishwa, huku baadhi ya maeneo yaliyoainishwa yakiwa hayana huduma muhimu ya vyoo na maji. Tupate taarifa kamili.
Hao. Tamko hilo la madiwani hao linakuja wakati kesho manispaa Ilala inaanza operesheni maalum ya kuondoa wafanyabiashara maeneo ya Kariakoo na kuwataka kwenda katika maeneo yaliyoainishwa yakiwemo Tabata Muslim, Ukonga, Magereza, Kigogo pamoja na Pugu.
Lakini haya maeneo miundombinu kwa maana ya vyoo na maeneo haya hayajakaa vizuri bado. Hakuna maandalizi yoyote ambayo yamekwisha fanyika ili kuweza kuwapokea hawa wanaotajwa takriban wafanyabiashara 1200 na kitu wanaotaka kuja kuingia hapa.
Jambo linapitishwa na mkurugenzi, madiwani hawafahamu, meya hafahamu tunafanya kitu gani. Meya ndio msemaji mkuu wa halmashauri, meya ndio kiongozi mkuu wa halmashauri, mkurugenzi ni katibu. Leo unafika mahala katibu unafanya maamuzi, meya hujamshirikisha, ni jambo la sio zuri.
Mwenyekiti wa madiwani hao, viongozi wa wafanyabiashara pamoja na mstahiki meya wa Ilala wamesema mkurugenzi wa manispaa hiyo hakuwashirikisha madiwani na meya wa Ilala katika mpango huo na kubainisha mapungufu kadhaa ikiwemo kutokuwa na miundombinu katika maeneo husika ikiwemo vyoo, maji pamoja na baadhi ya maeneo kuwa finyu tofauti na wafanyabiashara wanaopelekwa.
Sisi kama madiwani wa manispaa ya Ilala na mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kokasi ya madiwani wa Ilala, hatukubaliani na tangazo hili la kuwatoa wamachinga kuwaelekeza waende kwenye maeneo tajwa mpaka hapo watakapokuwa wameandaliwa, miundombinu itakapokuwa imeandaliwa vizuri, kwa sababu hadi sasa huko kwenye maeneo ambayo wanapelekwa ndugu zetu hayajaandaliwa.
Na mkuu wa mkoa yuko pale kama kiongozi wetu wa mkoa, tunamthamini, tunamheshimu, tunampenda pia. Kwa hiyo kwa vile tunajenga nyumba moja, sioni sababu gani awe mbali na sisi. Hali kadhalika mkuu wa wilaya ameshahudhuria vikao vya baraza mara kadhaa, tumekuwa naye na yeye pia tunamwalika awe anahudhuria vikao vyetu, tusikilize busara zake, tufanye kazi pamoja.
Yeye juzi alisema katupa siku mbili, lakini katuita jana. Kwa hiyo jana manake tumepewa siku ya leo. Na tukaa wametuorozesha maeneo ya kwenda. Eneo la kwanza lipo Ukonga Magereza, na ndiko nakotoka sasa mimi. Liko Ukonga Magereza, tumekuta moto umewaka huko. Wenyewe hawataki, wanasema sisi hatuhitaji mtu yote, ni maeneo yetu halali na tuna dokumenti zote. Na mimi ndo nakotoka sasa hivi.
Mkurugenzi wa manispaa ya Ilala juzi alitangaza kuwa wafanyabiashara wote wanaoendesha biashara katika maeneo yasiyo rasmi katika eneo la Kariakoo wanatakiwa kwenda katika maeneo yaliyoelekezwa, kinyume chake wataondolewa kuanzia kesho Jumatatu. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam.
Taasisi.